Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na story hii ambayo taka hapa nikusogezee ni kuhusiana na tetesi za kwamba Gardner alikuwa na mtoto mwingine ambaye alimtambulisha kabla ya kifo chake. Mtoto mwingine wa kike tofauti na Malkia Karen ambaye Gardner alimtambulisha kabla ya umauti kumkuta. Sasa kuna huyu ambaye kama picha ambavyo inaonekana hapo, huyu bwana binti huyu alitambulishwa na Gardner na interview inadaiwa kwamba ilifanyika kwa miradi yayo, ambako Gardner alisema kwamba huyu bwana ni mtoto wake, lakini ndio hivyo amekuja kukutana naye ukubwani, au sio? Lakini sasa cha ajabu ni kwamba huyu mtoto hajaonekana msibani, lakini pia baada ya kuwa hata wametambulishana na nini, hakukuwa na ukaribu kati ya huyu binti pamoja na baba yake ambaye ni Gardner. Kwa hivyo maana yake watu wanaanza kujifikiria kwamba ilikuwa kwa vipi au ilikuja labda kuna vitu vilivyotokea sintofahamu labda ambavyo havikuwekwa hadharani au vipi, kwa sababu huyu binti hajaonekana kwenye msiba, lakini pia toka ametambulishwa hajawahi kuwa karibu sana na baba yake. Lakini pia kwenye msiba amedai kwamba Gardner ameacha mtoto mmoja tu, binti mmoja pamoja na mjukuu mmoja ambaye ni mtoto wa Malkia Karen. Unaona bwana. Kwa hivyo huyu hapa akaja akasema kwamba huyu si ilisemekana kuwa ni binti mwingine wa Gardner, mbona hajaonekana kabisa kwenye msiba wa babake? Anasema tunaishia kumuona tu Karen, au macho yangu jamani hayajaona vizuri. Anasema kwamba kwanza usiku babake anafariki yeye alikuwa klabu. Huyu akaja akasema kwamba wamesema ana mtoto mmoja na mjukuu mmoja, huyo mwingine umemtoa wapi? Akaja akasema aliwahi kumtambulisha binti mwingine ndo huyo, inaonekana walijuana ukubwani, labda kama kuna mambo mengine alitokea. Akaja akasema historia yake wewe umeitoa wapi please? Akaja akasema familia yake haijataja leo, lakini kwa sababu kwamba nadhani kwa miradi yayo alishagawa miaka 3 iliyopita. Anasema kwamba kuna mahojiano yaliwahi kufanyika na Gardner. Kwa sababu kwamba leo msibani wameongea mtoto mmoja na mjukuu mmoja. Kwa sababu kwamba ndio maana nimekuambia yawezekana kuna issue zilitokea, maana mtoto mwenyewe ni kama hawakuwa pamoja muda mrefu. Huyu akaja akasema pia kwamba sijui hata anasema kwamba ndio maana nimekuambia yawezekana kuna issue zilitokea. Anasema kwamba maana mtoto mwenyewe ni kama hawakuwa pamoja na baba. Akaja akasema pia kwamba kaandike mtoto mwingine wa Gardner, utakutana na hiyo interview. Kwa sababu kwamba nakumbuka na mimi nadhani ilipimwa DNA ikaonekana si mtoto wake. Kwa sababu kwamba waja kwa kubandika watu watoto, sio wao utawaweza. Akaja akasema inawezekana. Kwa sababu kwamba kwa hiyo jumba la Kijitonyama ni la Karen peke yake, si ndio? Anasema bora hivyo, kamuuguza mno baba yake kipenzi na walipendana mno. Akaja akasema pia kwamba kumbe ile nyumba ya Kijitonyama ni ya kwake mwenyewe Gardner. Nilijua kapanga hivyo. Anasema hongera kwake, aliwahi mapema kujenga. Akaja akasema kwamba watu wasiojulikana kama baba yake hakumtambulisha kwa familia means ya kuwa wake. Akaja akasema pia kwamba hata mimi leo nimesikia walivyokuwa wanasoma walisema kwamba ameacha mtoto mmoja na mjukuu mmoja. Akaja akasema kwamba ndugu wamesoma taarifa marehemu kuwa ameacha mtoto mmoja na mjukuu mmoja, imeisha hiyo, labda DNA ilikataa. Akaja akasema pia kwamba amepanga mwenye nyumba ni mdada mstaarabu sana, ana pesa ila hana majivuno, ni mtu wa Tanga, nadhani atakuwa ni Mdigo. Akaja so hapa maana yake anazungumzia ile nyumba ya Kijitonyama. Akaja akasema kwamba umbea jamani utakuja uwaue watu siku moja. Kwa sababu kwamba jamani nahisi angelikuwa karibu ange Akaja akasema pia kwamba ila marehemu mwenyewe ndo alimtambulisha jamani. Huyu akaja akasema mengine ni anasema wengine ni watoto wa kusingiziwa tu.
Anasema kwamba itakuwa sio damu yake, kwa sababu kwamba unakutana na binti kitambaa cheupe, baada ya mwezi unaletewa mimba ya miezi 6. Huyu akaja akasema isi hapo kweli lazima useme umesingiziwa. Yaani ukutane na mwanamke mwezi mmoja kuletea mimba ya miezi 6. Kwa sababu kwamba kwani huu msiba historia ya marehemu haijasomwa? Huyu akaja akasema hapo sasa, sasa si ndo hapo sasa. Huyu akaja akasema imesomwa kwamba ameacha binti mmoja na mjukuu mmoja. Huyu akaja akasema kweli kabisa, alisema ni wake ila hawezi kuwa mbele kwa sasa. Kwa sababu kwamba angekuwa wake kweli angekuwepo na angetajwa, ila ile ilikuwa ni kiki tu. Huyu akaja akasema kwamba kuna anasema kwamba kuna mazungumzo ambayo yameachiwa huko online, nadhani yamefanyika huu mwaka. Gardner kahojiwa kuhusu huyu binti, alijibu kweli ni mwanaye kulingana na historia iliyotokeaga huko nyuma wakiwa chuo kati yake pamoja na mama wa huyo binti. Ila mama wa huyo binti alipata mimba walivyomaliza chuo na inaonekana hakutaka kumwambia Gardner chochote. So Gardner hakuwahi kujua, ila binti walipokutana mara kadhaa ndo akajitambulisha mama yake ni fulani, walisoma chuo wote. Kwa kifupi ni hivyo. Kwa sababu kwamba alafu pia Karen hakuwahi kukubali, alisema yeye yupo mwenyewe na baba yake akifa mali zote ni zake. Na alisema ni kweli jana nilikuwa nasikiliza interview ya huyu mdada, anasema baba yake alimlea, alipoona hiyo interview alishtuka sana. Hivyo itakuwa yeye alilea akijua ni binti yake. Yakaja akasema pia kwamba sio mwanae huyo binti. Anasema kwamba alikuwa kwamba sio mwanae huyo binti, ni wa aliyekuwa mwanamke wake, stepfather. Hivyo baadaye huyo binti alitaka kuwika mjini na kutengeneza jina, alikuwa na fungua pabu yake ndo akavumisha kuwa ni mtoto wake, kutengeneza jina na kiki. Baada ya binti kuingia mjini tu kila kitu kiliachiwa. Huyo binti anaitwa Jackie, anasema na hayo mapabu yako Mikocheni. Huyo akaja akasema basi walikosea, maana hadi Gardner akaenda YouTube, ukiandika tu utaona mahojiano. Okay?